Nishati ya kupika, utaratibu au majiko ya kupika kwa mionzi jua yana faida hususani katika kulinda mazingira, lakini na kulinda afya za watumiaji, lakini pia na afya za kiuchumi, kwa sababu unapozungumzia kupika kwa mionzi jua ina maana inapunguza gharama ya muda na gharama ya pesa kama utaitumia aidha kununua mkaa au kwenda kutafuta kuni. Lakini pia afya ina maana ule moshi ambao mtu anaweza akapata, lakini pia ukipunguza ule muda ambao unaenda kutafuta kuni, ina maana muda huo utauweka katika shughuli zingine za uzalishaji mali. Lakini baada ya hapo sasa tukatengeneza majiko jua katika mradi wetu ambayo tulienda kuyagawa katika kaya tulizozichagua au walizozichagua wanakijiji wenyewe kupitia mkutano wao wa kijiji. Tukagawa majiko 42 ambapo watu hao wametumia majiko kwa takribani sasa inakuwa ni mwezi wa 8 tangu waanze kutumia. Na tulivyoenda kufanya tathmini tumeona kweli wanakubali ufanisi wa majiko haya na wanakiri kwamba utumiaji wa majiko haya umewapunguzia uhitaji wao au utegemezi wao katika nishati ya kuni na mkaa.
Kwanza ni elimu, kutoa elimu zaidi juu ya teknolojia hii. Watu wengi zaidi wafahamu kwamba kuna hii teknolojia nishati mbadala ya kupika majumbani, kwa sababu ukishatoa elimu basi uwezekano wa kuitikia ni mkubwa zaidi. Tukumbuke miaka hivi karibuni nyuma kidogo, wakati majiko ya mkaa ya awali kabisa yalikuwa ni majiko ya bati tupu, na shida moja ilikuwa ni kwamba efficiency, yani nini Kiswahili tuseme, ilikuwa ni ndogo. Baadaye watu wakaanza kuleta majiko ya mkaa ambaye yana ile efficiency kubwa kidogo kwa kuweka udongo pembeni. Hiyo yote ni ukuaje wa technology. Lakini sasa tuondokane hata hiyo ya mkaa, twende kwenye hizi nishati mbadala kama sola, ambapo sasa huhitaji kutumia mkaa, huhitaji kutumia kuni.
Mama anakwenda kupika, mama anakwenda kutafuta kuni, mama akachote maji, mama angalie familia, waangalie watoto. Sasa ukija kwenye swala la kupika lazima tule. Tunakula saa ngapi na muda gani? Sasa kwa sababu jua liko mara nyingi lipo linawaka mwaka mzima. Hata wakati wa mvua sio kama itanyesha mvua muda wote, kuna wakati utakuwa jua litakuwa linawaka. Kwa hiyo inamsaidia sana yule mama, ingalau wakati huo anakwenda shambani, wakati huo anafanya shughuli zingine, wakati huo anaangalia watoto vizuri, inasaidia sana. Walifurahia mno na kwa kweli wakasema ikiwezekana basi na sisi wengine tupate au yaweze kuletwa mengi zaidi kwa ajili ya kunufaisha kina mama.
Wadau wote wanaoshughulika na mambo ya nishati, basi si hii tu ya sola, lakini tujitahidi sote kuhakikisha kwamba nishati jadidifu, nishati ambazo hazichafui mazingira, pengine ni za bure. Unajua nishati jadidifu ni kama vile sola, kwa maana ya jua, ni kama upepo. Unajua unaweza ukatumia upepo kufanya vitu mbalimbali, hata zile ambazo unaweza usiite hivyo. Kuna biogas kama sehemu kuna wanyama wa kutosha ukatengeneza biogas na kadhalika. Basi tutumie nishati hizi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.